Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Kama unavyoona hapo, mapishi yetu ya leo ni kisamvu. Kisamvu hiki nitaenda kukikaanga. Nitaonyesha jinsi ya kupika kisamvu hiki. Kabla ya video hii nilipost video kupika kisamvu, lakini kisamvu hiki nimekipika tofauti na kile cha mara ya kwanza. So karibuni katika video yangu ili muweze kujifunza. Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kuangalia hizi video zangu, please subscribe, share na ubofye kengele ambayo iko pembeni yako ili kuweza kupata new videos kila siku ninapopost. Hicho ni kisamvu. Hapo kisamvu changu nimeweza kukichemsha. Nimekichemsha kwa muda wa dakika 20 baada ya kukitwanga, na nimekiweka chumvi na wakati nakichemsha, na nimeweka pia na kitunguu saumu ili kiweze kuivia na chumvi na kitunguu saumu ndani yake. Okay. Then nitaanza kuandaa ingredients zangu ambazo nitaweka kwenye kisamvu hiki. Kama hapo unavyoona nimeanza kutwanga kitunguu saumu, nimeweka na chumvi kidogo ili kisiweze kuruka. Na nitakitwanga kitunguu saumu changu mpaka kiwe kimesagika kabisa. Pia nitatumia nazi hizo hapo, kama unavyoona nazi moja kubwa, nitaenda kuikuna vizuri kwenye kikunio changu. Okay. Hapo kama unavyoona kitunguu saumu kipo tayari, ni kitunguu kimoja kizima cha kitunguu saumu. Then nitaenda kutumia kitunguu maji viwili, carrot kama unavyoona hiyo nimeikwangua moja kubwa. Okay, na hivyo vitunguu vyangu maji viwili vikubwa. Then hiyo ni nazi tu zito kabisa. Okay. Haya. Hicho ni kisamvu nishakichemsha na kimekauka maji kiasi. Then nitaweka mafuta kiasi kwa sababu nitaenda kuweka nazi. Na mafuta yangu yakipata moto nitaweka vitunguu vyangu, vitunguu saumu kwanza. Okay. Hapo ninaenda kuweka vitunguu saumu ambacho ni kijiko kimoja kikubwa cha vitunguu saumu. Then nitakoroga vizuri kiweze kuiva. Hakikisha kitunguu saumu chako kinaiva ili kutoa harufu ya kitunguu saumu kibichi. Then nitaweka kitunguu maji ambavyo ni viwili vikubwa, na nitaendelea kukoroga vizuri, kuchanganya vizuri hadi nitakapohakikisha vimeiva. Nikiona vimeshaiva kama hapo unavyoona, nitaweka carrot yangu ambayo nimetumia carrot moja kubwa. Nitaweka vizuri na nitakoroga vizuri. Kisamvu hiki cha kutumia cha kukaanga, ambapo vitunguu kila kitu kinakaangwa, ni kitamu sana pia. Then carrot ikishaiva na kubadilika rangi, nitaweka kisamvu changu ambacho nilikichemsha dakika 20 kabla. Nitachanganya vizuri. Kisamvu changu mimi ni kilaini, nilitumia ile majani ya kisamvu ambayo ni malaini kabisa. Kwa hiyo sikutumia muda mrefu kukichemsha. Unapotwanga kisamvu chako au unapokichuma, hakikisha unachuma kile kisamvu ambacho ni kina majani mateketeke, majani madogodogo. Hapo naweka chumvi kiasi, chumvi utaweka kiasi ambacho unakipenda wewe. Then naweka nazi. Mboga hii kupika ni rahisi sana jamani, msisahau kujaribu nyumbani na ni tamu hakika. Unaweza ukalia ugali, ukalia wali. Okay. So hapo nimeweka nazi, nasubiri ichemke, na naona nazi yangu haitoshi, nitaongeza kiasi. Nitakuwa nikikoroga mara kwa mara, na hapo nitasubiri ichemke kwa muda wa dakika 15 ili hiyo tui yangu ya nazi iweze kupungua, iweze kuingia vizuri kwenye kisamvu. Unatakiwa unapokipika hadi kiwe tayari kisiwe na tui nyingi, yani tui likauke liingie kwenye kisamvu, na pia isikauke sana, inakauka kiasi, utaona hapo mwishoni. Okay. Hapo kisamvu changu kipo tayari, kimechemka sana, nazi imeingia vizuri na imekolea na nimeonja, ni tamu sana na kinanukia sana. Mimi nitalia kisamvu hiki na wali, unaweza ukalia wali au ugali. So kama hapo kipo tayari. Kama umependa video hii, please subscribe kwa video nyingine zaidi na ubofye kengele ambayo iko pembeni yako hapo, ili ninapoposti video mpya uweze kupata notification au ujumbe. Okay, kipo tayari kwa kuliwa. Asanteni.